Rubaba TV.
Mwenyekiti makini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa moyo wa dhati kabisa niipongeze kamati ya Maliasili na Utalii. Imefanya kazi ya kibunge. Imetusaidia kazi. Wajibu wetu wa bunge hili kuiheshimisha kamati ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwenye taarifa ya kamati ukurasa wa 33, ongezeko la bajeti kwa Wizara ya Maliasili na Utalii bilioni 19. Bilioni 5 iende kwenye miradi ya maendeleo. Bilioni 14 OC, maombi ya hovyo ambayo bunge hili tusikubali kuyapitisha. Maombi ya matumizi mabaya ya fedha za umma, maombi ya kifisadi, maombi ya ANASA. Mnaleta maombi kama haya. Kuna taasisi chini ya wizara hii haina ofisi. Mnatuletea maombi kama haya ya kwenda kuzurura. Kuna taasisi chini ya wizara hii ina madeni. Mnatuletea maombi kama haya. Kwenye hotuba ya waziri ametenga bilioni 2 kwenda kulipa wananchi fidia walioathiriwa na tembo. Mnatuletea maombi kama haya. Tumetoka kwenye bajeti ya maji, mmepunguza pesa za wananchi kutopata maji. Mnatuletea maombi kama haya kwenda kwenye UC. Jana hapa bajeti ya ujenzi ilikuwa hatari, barabara zimeharibika huko, wananchi wanashindwa kupita. Mnataka bunge kama ili tupitishe ANASA hizi? Hizi? No, hapana. Hizi pesa za walipa kodi zitalindwa zikafanye mambo ya msingi katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naangalia hapa hii wizara, bodi ya utalii imejenga kituo kizuri kabisa cha kutangaza utalii kidigitali. Imetumia bilioni 1. Huu mwezi wa 20 hakitumiki. Hakitumiki. Afu na watu wanataka kwenda kuzurura tu huko. Wenye kazi yao hapa ya kutangaza utalii na wanyima hela. Haya kamati wamewaambia huko tangu mwaka jana hamsikii. Kwenye ripoti ya CAG ameandika aibu. Miaka miwili kituo kimekamilika, mmeshindwa kulipa milioni 228 kwa ajili ya kuanza kazi. Mnategemea tu Mama Samia na royal yake, nyinyi mnashindwa kutimiza majibu yenu ya msingi. Alafu mnataka tufikie idadi ya milioni 5 ya watalii katika taifa letu kwa mambo haya ya hovyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuruhusu hii. Mwaka jana bodi ya utalii imetengewa bilioni 4, hawajaipa yote. Wamewapa bilioni 3, wanatuletea huku maombi ya bilioni 14 ya ANASA, huku vitu vya msingi vya kuongeza utalii, serikali yetu, nchi yetu ipate mapato, mnashindwa kupeleka pesa huku, mnatuomba bilioni 14 sisi ya usi huko. Hii si sawa. Hili ni bunge la wananchi, tufanye kazi ya wananchi. Mnatenga bilioni 2, watu huko wamekatwa miguu na tembo yenu, hamwalipi fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja Nyatwali. Nakuja Nyatwali, kata ya Nyatwali yenye mitaa mitatu, Tamau, Serengeti na Nyatwali, iliyoko jimbo la Bunda mjini, mkoa wa Mara. Hatukuzaliwa mkoa wa Mara kwa bahati mbaya. Sikuzaliwa Bunda mjini kwa bahati mbaya. Nimezaliwa kutetea haki za wananchi mnaowanyanyasa wananchi wa Nyatwali. Aibu serikali kwenda kutaka kupora ardhi kwa dhuluma ili tembo wapite. Hatukatai, tutawaachia ardhi, Lakini hatutaki muache wananchi wa Nyatwali na maskini wa kutupa. Kuna kaya 1200, kuna wakazi 13,000. Mmefanya nani tathmini miaka miwili, mmewacha na umaskini kule, mnataka kwenda kuwatoa kwa square mita 4490, square mita 490 ardhi ambayo ni lango kuu la kuingia Serengeti. Maeneo ya jirani kwenye halmashauri ya mji wa Bunda wametangaza square mita moja inauzwa shilingi kuanzia 2200 mpaka 5000. Mnawachukua ardhi yao ya maskini, mnawalipa 470 shilingi. Hata hela ya koka ni ndogo kubwa kuliko ardhi yetu ya Bunda. Wananchi wote kwenye umaskini, mmewafanyia tathmini, hawawezi kufanya maendelezo yoyote. Nyumba zimechakaa, wakataza kujenga. Zaidi ya familia 300 zinakaa zinalala nje. Yamepita mafuriko, wengine mmewasaidia. Watu kule wanakaa juu ya bati kwa sababu mnataka kutoa ardhi yao. Mmefanya tathmini, hamjawaandalia pa kwenda, mnataka kuwaondoa kwa gharama ndogo kwa ajili ya tembo. Sawa, mnawapeleka wapi? Tumewakusikia hapo sijui wapi huko, mmewajengea nyumba, mmewafanyia nini? Wale hata pa kuwapeleka mwambii. Eneo mnawapa square mita 470, waende wakanunua ardhi kwa 5000, waende wakanunua ardhi kwa 2200. Kwa nini mnataka kunyanyasa wananchi maskini? Why? Why? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili halitakubalika. Wananchi wale wako kama kwenye kisiwa, alafu mnaenda kuwatishatisha, na wamesema hawataki ziara za viongozi tena kwenda kuwatumia kisiasa. Wanataka mwalipe pesa kwa hadhi na thamani ya ardhi yao. Leo hawajui hatima yao. Tunaanza daftari ya kuandikisha kupiga kura. Wanaenda wapi? Wakose haki yao ya kupiga kura, mtawapeleka wapi? Hili halitakubalika. Fidia ya tembo, halmashauri ya mji wa Bunda tu wamefanyiwa tathmini, halmashauri ya mji wa Bunda 2021 zaidi ya wananchi 1200 mpaka leo hamjawalipa fidia. Alafu mnataka tuwapitishie bilioni 14 hapa kwenda kuzurura. Si hatuwezi kukubali. Hao tangu 2021 wanadai. Sasa leo mfugaji akosee kidogo, hatusemi waingie kwenye mifugo, akosee kidogo tu aingie kwenye mifugo milioni 1, akichelewa mnaenda kuuza tembo akiingia kwenye hifadhi. Hili hatuwezi kukubali. Tulipeni fidia. Mpaka sasa hivi jumla ya wananchi 2000 wanadai, waliofanyiwa tathmini ni 1200 na 1008 bado hamjafanyia tathmini, hamjaingiza kwenye mfumo wa malipo.
Asante.
Hatuwezi kukubali mnyanyaso wa wananchi.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Nyatwali, tutafutieni maeneo kama maeneo mengine na mtulipe fidia kutokana na thamani ya ardhi yetu. Wale sio takataka wale mnawafanya vile mpaka leo.
Asante Mheshimiwa Easter Bulaya. Asante sana. Nimwite sasa Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, Mheshimiwa Festo Richard Sanga ajiandae, Mheshimiwa Dr. Charles Kimei